Wifi zako wanakuja wanamkuta mume wako anaosha vyombo, wewe utajisikia kitu kama hicho?
Kama wifi yangu wamefika, shemeji zangu, hivyo nitajiongeza mwenyewe.
Ah, mbona sasa leo hujajiongeza na tunamwambia huyu hapa fanya hivi na hivi anagoma.
Ashauriki, aambiliki.
Ah, sasa ndo amekuja, sisi ndo tunakuwa mashemeji zako ama tumekuja hapa na mawifi zako, ungefanyaje?
Ningemkataza ila sasa
Mkataze kwa sasa hivi. Chukulia kama ndo shemeji yako anakuja dakika 2, hebu jaribu kumkataza ndugu yako.
Hawezi kunikataza, labda zaidi ataona aibu na ujinga wake anaifanya fanya huko. Wanashauriana kipumbavu pumbavu na wenzio. Sasa anaweza kanizuia kitu chochote. Na ndio maana leo nikamwambia mimi nataka nifanye kazi. Yaani mimi nafanyaga kitu kwa kupenda. Nisikia siangalii jamii. Alafu nashangaa mfano ujinga anaita hata nyie waandishi wa habari kama nyie.
Lakini mbona
Mnakuja na mikamera kamera yenu hapa, mnapoteza muda. Yaani hawa waga wanashauriana, yani wanashaurianaga ujinga sana.
bwana anatuambia mwanzoni na saizi, mwanzoni kuwa hivyo ulikuwa uoshioshi vyombo wala nini.
Sasa hii ukishaona hivi ujue wanasema ni mahaba amezidi, yani ni unyunyu fulani umezidi. Ndio maana wanafanya yani kama vile shishi anapopika ile madikodiko anajaa wateja vile.
Baba ndizini ndio. Kwa hiyo shishi.
Eh? Nimekuambia ni kama madikodiko ya shishi. Sio eh.
Ah, kumbe umeona hujachukulia mfano wa mtoto wa kiume yoyote, ina maana hivyo vitu ni vinahusika na masuala ya watoto wa kike, si ndio? Sasa wewe kwa nini usimwachie mke wako aoshe vyombo unaosha wewe?
Kwani kufanya hivi kwamba eh?
Eh.
Yaani kufanya hivi wewe unaona labda mnaona kipi cha ajabu sasa?
Ni tofauti, unaenda tofauti juu na maadili ya Tanzania. Sisi tumezoea wanawake ndio wanafanya kazi hizo.
Sasa basi ndo nimchukulie kama ni ulimwengu mpya huu. Eh, naweza kama labda nimefanya ufundisho wa ulimwengu mpya. Kwa sababu na nyinyi mnaitwa mnadanganyika kipumbavu pumbavu.
Ulimwengu gani? Hamna bwana, sisi mtu amethibitisha kabisa kitu fulani na fulani kimetendeka. Na wewe unasema umeaga nini?
Wewe, mimi kwetu sina lile. Mbeya yani kabla Mbeya kabisa pale kwenyewe kule. Alafu unaingia ndani ndani unachoma ndani. Sio hizi Mbeya humu mwanzoni humu mjini mjini hapana. Mimi nimeaga. Alafu na babu na bibi pia bado wazima. Kwa hiyo mimi saizi nikafanywa vitu kama hivyo venye mnaambiwa na nyinyi mnakubali mnakuja kuja tu. Hapo ushachoma nauli kibao, sijui umetoka wapi, umetoka wapi? Umetoka Tabata sijui Buguruni.
Haijalishi bwana, sisi lakini nakushauri acha kuja huku tuzungumze.
Haya ni mapenzi, yani ni maisha yangu mimi ndani ya nyumba mzee. Hapa mimi huwezi ukanishauri leo. Wewe unanisaidiaga maana nini? Unanisaidiaga tuseme maisha mimi naishi, unanisaidiaga matumizi.
Nataka nikusaidie sasa.
Eh?
Nataka nikusaidie kwa sababu unaona umejaza watu huko, watu wenyewe wanakushangaa.
Wewe unaweza unanisaidia mimi toka nikotoka.
Wewe ni kama unadhalilika.
Ndio maana nikakwambia mimi naishi mimi kama mimi, mimi sishiki kuangalia jamii ya watu.
Na mimi nataka nikusaidie.
Unataka kunisaidia?
Eh.
Kwamba unataka unisaidieje? Kwamba mpango kuleta au hizo au unataka kunisaidieje?
Hamna, sijamaanisha hivyo.
Kwa
Nataka nikusaidie uache masuala ya kuoshaosha vyombo sima nini haya.
sasa wewe jua huu ni unyama, yani ujua ni unyama, yani ni wakati. Huu ndo wa sasa. Usishangae unaweza ukatoka hapo ukafika tena hata sio leo, hata kama wiki ijayo ukashangaa kuna mtu naye unakuta kwenye nyumba yake ana mapenzi kama wanaishi kwa mapenzi kama haya.
Hai. Hiyo sijaiona ujue. Mimi kwangu ni wewe ni mtu wa kwanza kukuona.
Sasa huu ndo wakati utakuja sasa hivi, usishangae watakuwa hivi.
Saidie. Saidie mume wako bwana. Wewe kama unamdhalilisha.
Hawezi tena kwa sababu mimi si nimetaka kufanya kazi hii.
Hamna, mi siwezi kwa sababu nimeshindwa, kila njama nimeshindwa kumzuia.
Hawezi.
Kwa hiyo basi.
Kwanza atachukua ana mamlaka hayo mpaka hajaweza.
Au umemuoa.
Danganyika danganyika.
Kumuoa hapana, sijamuoa,
Ataoaje? Anaoa yeye anajua kutafuta.
sijamuoa.
Sasa wewe mtafutaje afu tena kwa chakula anapika nani?
Anajua kutafuta atanioa.
Anapika mwenyewe,
Unaona sasa? Upendo.
Nguo zako alafu nani?
anafua, ndio.
Yeye mwenyewe. Sasa kazi yako nini?
Mi kazi yangu nakaa, nachezea simu yangu,
Alafu mbona alafu sikizeni, mbona mnasikia? Mbona mnampunguza sana mna
basi.
Ujue wewe bwana, kuna kitu umefanyiwa, mke wako mwenyewe amethibitisha.
Yaani hicho kitu ni cha mnasikizana nacho, ndio maana nakwambia anarudi pale pale yani. Yaani hamwezi mkaamini, lakini mimi nachokwambia ndio kama hivi.
Lakini sikaongea mbele yako na mbele yetu sisi.
Sawa kuongea hivyo na ameongea na nimemsikia. Lakini sasa mimi kwangu mimi hilo mimi ndio maana hata alinipi shida wala sitetereki. Mnatetereka nyinyi ambao waandishi wa habari mmekuja kijinga jinga. Ila mimi hilo alinipi pressure. Najua tu nani yani ni ujinga wao tu wanaifanyaga, ni ujinga kama ujinga mwingine. Siku hizi hamna waganga mzee ambaye anaweza kanifanya mimi kitu chochote labda kuniloga si kufanyaje.
Ni kwa nini unajiamini sana?
Si ndio kama hivyo ninavyokuambia, bibi yuko hai, babu yuko hai. Yaani na babu paka mzaa babu yangu. Na bibi paka mzaa bibi yangu.
Waganga.
Waganga? Sio waganga mimi. Mimi sina wazazi waganga.
Ila ni wazazi ambao ni wa zamani, wanajua wanalili jinsi ya wanajua jinsi ya kumwenda.
Dada msaidie bwana, kama hajitambui. Au wewe utakuwa hujitambui hapo ulipo.
Sawa, nyewe mtachukulia hivyo.
Mlivyomsikia ndio hivyo.
Nyewe sio mtachukulia mimi sijitambui.
Aambiliki. Hata wadogo zake
Sasa msaidie. Jaribu kumsaidia tuone kama anaambilika au anaambilika. Sisi tunataka tuone hapo unamsaidia, umsaidie. Pengine labda tu ni wewe tu hutaki tu kumsaidia, jamaa ameamua tu kujiongeza.
Anajua kabisa sitaki. Anajua sitaki, aweza kabisa hata chombo.
hamna. Mimi siwezi kugusa kwa sababu mwenyewe ndio hivyo kaamua kuchagua hiyo kazi kwa kuosha vyombo.
Msaidie bwana. Hata wanawake wenzako wanavyokuangalia hapa da, watakuchukulia vibaya.
Waniangalie tu kwa sababu ndio hivyo maisha yangu ndio hivyo nimeyachagua, ndio hayo.
Kwa unajisikiaje hapo?
Fresh tu kama unavyojisikia wewe, ndio maana umeitwa kijingajinga.
Aisee, hatari. Ila mimi naona kama upo tofauti sana na watu wengine.
Na bado utazidi kuona vitu vingi ambavyo vinakuja karne hii.
Wewe itabidi ukaombewe.
Yaani vitu vya tofauti karne hii hapo utakuja utaviona vingi kinyama. So hichi kidogo nikaombewe.
Itabidi kwanza ukaombewe kwanza.
Mimi namwamini Mungu nikaombewe.
Mimi nataka nikuchukue hapa tuende kwa Mamposa kwanza. Jaribu kuombea.
Mimi namwamini Mungu. Yule mwenyewe unamtamka naye anamwamini Mungu wa Mwamposa.
Twende labda ukachukua maombi kidogo afu tuone ni kipi ambacho kitatokea.
Wewe sema labda nikusindikize wewe. Mimi sikatai kumpa support mtu.
Basi sawa. Basi sawa nisindikize.
Kumpa support mtu kwenda sehemu za neema kama hizo. Siwaga sikatai mimi.
Basi sawa nisindikize ndugu.
Kwa kama utahitaji nikusindikize nikupe support, bali mimi nitakusindikiza kaka.
Twende dada, upo tayari? Twende nayo tupige maombi.
Sawa.
Twende basi, jiandae hapa, tutoke twende. Au vipi basi?
Hamna noma, labda niwasindikize nyinyi.
Sawa twende.
Niwape support kwa sababu mmekuja kwangu kwa upendo. Mmekuja kwa mazuri, nimewakaribisha, tumekaribishana.
Tunafahamu tukaribisha vizuri lakini hatujapata hata chakula hapa. Tuonje chakula ambacho umepika hapa ndugu yetu.
Ninachopikaga mimi.
Si tunasikia ndio unayepika.
Sasa ndio hivyo unaona naandaa kwanza mazingira usafi kwanza, afu chakula ndio kitafuata. So unaona mwenyewe.
Naona mke wako mpaka sasa hivi hajala.
Huyo. Sasa hivi saa 9 jamani, mbona sile? Ashakula muda wa kula muda mchana.
Eti anakupikia mchana.
Saa 9 kabisa jioni.
Ya, amenipigia.
Anakupikia nini?
Amekula huyo, asija kaleta ule unyunyuzi mwingine. Kwani asile? Kala vizuri.
Inaonekana mume wako anakupenda sana bwana.
Ndio.
Wewe unasema ni kitu cha ajabu, unaona maajabu.
Da, hatari sana mzee.